Hiyo elusiveness ya Pelembela, amekuwa asimame, ana move muda wote.
Huyo.
Oh! Oh!
Nimesabia mwenzio.
Haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Utaendelea? Utaendelea.
Uendelee. Uendelee.
Utaendelea?
Nimemaliza.
Utaendelea.
Unaendelea vipi sasa?
Haya, namwambia nipo sawa. Weka glove zako, utaendelea.
Huwezi kuendelea, nimehesabu uitikii. Naendelea leo. Huwezi kuendelea, sasa uitikii.
Nimekuuliza muda mrefu, utaendelea? Haya.
Naendelea. Basi maisha.
Hamna.
Na hesabu haitikii mtu.
Naomba niwaulize hapa.
Nimemaliza.
Amesema ataendelea.
Mimi nahesabu wewe uitikii.
Yaani sasa unaona shida iliyokuwepo pale.
Nahesabu haitikii.
Ndio.
Utulivu wa bondia ukiwa unahesabiwa unahitajika sana kuliko kitu kingine chochote kwenye boxing.
Okay.
Japo referee naye maamuzi yake yamekuwa ya haraka sana.
Kuna sehemu nimeona ameenda kwenye kona baada ya hii ngumi, kwa sababu controversy iko pale kwa mwamuzi. Baada ya kwenda kwenye kona, baada ya kufika 7, akamuuliza utaendelea.
Ilikuwa ni left hook.
Left hook nzuri kabisa.
Left hook nzuri ikamshusha.
Ukumbuke kwamba yeye ndio alianza,
Yes,
Yeah.
yeye ndio alianza kumpiga.
ilikuwa walikuwa wanabadilishana punch.
Hii hapo, hii hapo. Yeye ndio alimpiga hapo.
Yes, alianza
Akapiga tena. Akazubaa ya kwanza, akapigwa ya pili.
wakati anazunguka kurusha hiyo left yake, alikutana na left hook kama counter. Akashuka chini.
Ngumi sio mziki. Ukiulizwa vipi na refari, unatakiwa ufute, useme kwamba hazijaingia. Usipofuta ni kwamba ushalewa. Ilikuwa ni katika raundi ya 4, dakika 2 zilikuwa zimeshatumika na sekunde 21. Baada ya hapo mtu akapigwa na kitu kizito akakaa chini na bila kunyanyuka kwa wakati, na vile vile kushindwa kufuta katika zile ngumi alizochapwa. Mshindi wetu kwa technical knockout ni kutokea Blue Corner, Ahmed Pelembela.
Azam TV,